Kwa mara nyingine gari la maafisa wa usalama limelipuliwa katika mpaka wa Kenya na Somalia. Mara hii maafisa wanne wa KDF wakijeruhiwa vibaya katika eneo la Gerile, kilomita chache kutoka mpaka wa Kenya na Somalia, kaunti ya Wajir, baada ya lori walimokuwa wakisafiria kugonga kilipuzi kilichokuwa kimetegwa ardhini. Wanne hao walisafirishwa hadi Nairobi kupokea matibabu zaidi. Shambulizi hilo linajiri siku tatu baada ya jingine katika eneo la Mandera lililopelekea vifo vya raia wanne na wengine 11 wakisalia na majeraha. Huku haya yakijiri, maafisa wa KDF nchini Somalia walitibua njama ya wanamgambo wa Al-Shabaab kuvamia mojawapo ya kambi zao katika eneo la Gedo nchini humo. Kulingana na msemaji wa jeshi Kanali Joseph Owuoth, hakuna majeraha yoyote yaliyoripotiwa upande wa jeshi la Kenya katika shambulizi hilo lililopelekea vifo vya wanamgambo 15 wa Al-Shabaab. Kwingineko, mahakama kuu mjini Mombasa imeamuru maafisa wa polisi wa kupambana na ugaidi ATPU kuendelea kuzuia washukiwa wanne wa ugaidi kwa wiki moja huku uchunguzi dhidi yao ukiendelea. Hakimu mkuu katika mahakama ya Shanzu Diana Mochache alifutilia mbali ombi la wakili wa wanne hao Salim Yahya, Mohamed Masumbuko, Abdallah Ramadhan na Julius Mwendanzi la kuachiliwa kwa dhamana. Washukiwa hao wanakabiliwa na mashtaka ya kuwashawishi wanafunzi katika madrasa kujiunga na ugaidi na kuwa na nia ya kutekeleza mashambulizi ya kigaidi humu nchini. Inadaiwa kuwa watatu kati ya wanne hao walioshikwa katika eneo la Voi walikuwa wanasafiri hadi Nairobi kwa lengo la kutekeleza shambulizi la kigaidi kabla ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.